BMG. Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.
Kwa wilaya ya Misungwi, shule zetu zote zimekubali na zimeamua kutekeleza kwa vitendo elimu ya EK. Na hilo ndio jambo la msingi na tulikuwa tunataka na tumeanza kuona matokeo. Si na nyinyi mnaona matokeo? Sasa hivi magunia hapa mmepata ngapi? Magunia 7. Watoto tunaamini watakunywa uji, hawatatoroka, tutapunguza mdondoko, tutawafanya watoto waone shuleni ni mazingira rafiki, kwa sababu kwanza wanapata mlo, lakini mweke utaratibu wa kuweka na mlo wa angalau mmoja, uji alafu na mlo wa mitihani.
Kwa wale wanao wa mitihani wanakula mchana.
Sasa ODC tusaidieni na madarasa mengine. ODC sasa hivi mnaenda kuvuna, mtusaidie wenye viti, mlete hapa, mkubaliane, sisi hatuwalazimishi. Kubalianeni muone, kwa sababu tunataka tuongeze ufaulu ili mtoto akae muda mrefu hapa, wengine wanatoka mbali. Lazima tuwe na mkakati wa kupata chakula kwa watoto. Ndio maana nimesema mnaona EK shule zote zinalima pamba, zinalima alizeti, zinalima mahindi, zinalima mtama, zinalima uwele, zinalima viazi lishe. Sasa kipaumbele cha kwanza kwenye hayo mavuno ni kuhakikisha kwanza watoto wetu wanapata chakula. Cha pili, yale mazao ya biashara mkiuza iwe kununua chakula na kuboresha mazingira na miundombinu ya shule. Hiyo ndio kipaumbele changu. Na ndio maana nilikuwa nasema lazima shule ziwe na uwezo wa kujitegemea. Lazima shule zilime, na ndio maana nilirudisha mashamba yote ya shule nikasema walimu sawa, nao wanatakiwa kulima kwa maisha yao, lakini walime nje ya maeneo ya shule. Sasa kwa sekondari tulisema form 1 mpaka form 4 lazima wakae kufanya shughuli za kilimo EK. Kwa sababu tunataka mtoto anapomaliza form 4 akirudi nyumbani awe na uwezo wa kumsaidia mzazi kusimamia mashamba, lakini pia kulima na yeye. Sasa wazee wenye viti wa vijiji na mwenyekiti wa ODC, kama kuna mzazi atatuzuia mtoto wake asipate elimu ya kujitegemea, huyo sisi tutashughulika naye. Tutashughulika naye. Asiwepo mtu anafunga kibwebwe anakuja shuleni hapa eti kusema oh, mtoto wangu amelima. Nilichokataa mimi kama mkurugenzi, wasilime kwenye mashamba ya walimu. Lakini kwenye mashamba ya shule lazima walime. Tunataka akimaliza form 4 awe na uwezo wa kulima. Na tumesema ODC, wenye viti wa vitongoji mtusaidie, wenye viti wa vijiji mtusaidie. Tunaenda kwenye msimu wa dengu. Afisa kilimo mtatusaidia. Kama maeneo yanayostawi dengu, kila kaya iwe na ekari kuanzia 2 za dengu. Shule kwenye maeneo ambayo yanastawi dengu, shule zilime dengu. Sasa kama ekari 10, kama 5, kwa sababu dengu investment cost yake ni ndogo, lakini operation cost zake ni ndogo, lakini ina faida kubwa kuliko pamba, kuliko mahindi. Lakini yote tutaendelea kulima, lakini kwenye dengu kwa sababu ni msimu mfupi, limeni dengu kama eneo mnalo. Na hii DO wa sekondari na msingi, hayo ni maagizo kwa shule zote. Wakati tunatoka kwenye msimu wa pamba na mazao mengine, tuingie kwenye msimu wa dengu. Wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji, tukikuta familia kwenye maeneo ambayo yanastawi dengu hamjalima, kama ambavyo tutafanya, Mheshimiwa DC alishatoa maelekezo haya. Na mzee yule mkali kweli kweli. Na tunakuja kukagua ambao hawakulima pamba. Na watatuambia kwa nini hawakulima. Kwa sababu serikali ilitoa mbegu, imetoa viuatilifu, na nini tena? Na pump. Alafu wewe hujalima, utatuambia. Kwa naomba tukubaliane, serikali ya awamu ya 5 inataka tuende mbele. Sasa ambaye hataki atafute nchi ya kuishi. Sisi lazima tusimamiane na lazima tuambiane ukweli.
Kwa majina naitwa Mwalimu Seka Wando, ni mkuu wa shule ya sekondari Sumbugu ambayo iko wilaya ya Misungwi. Kwa kuhusiana na swala la wanafunzi kulima katika shule hizi za sekondari, wito huu tunaukubali kwa sababu unatusaidia sana katika kuboresha afya za wanafunzi na vile vile kwa yale mazao ya biashara inasaidia kusukuma maendeleo ya shule, kwa maana kwamba inasaidia kununua vile ambavyo havipatikani kwa njia hii ile ambayo inaletwa na serikali. Kwa hiyo nashukuru wazo hili liendelee kuwepo na liendelee kusimamiwa. Msimu uliopita tulilima pamba na tulipata Tuliuza tukapata kiasi cha shilingi 367,000 ambayo tulitumia vile vile kuboresha mazingira ya shule, kwa mfano kuweka umeme katika jengo la utawala na kukarabati madawati yaliyokuwa yameharibika. Upatikanaji wa chakula kwa ajili ya wanafunzi, wanafunzi hapa wanapata uji kwa wale wa vidato vya chini, kidato cha nne wanapata chakula cha mchana na wanasoma mpaka saa 11. Na ndio maana matokeo ya shule haya, hii shule inaendelea kufanya vizuri kila mwaka. Ufaulu wake kwa ujumla ni nzuri kwa sababu wanafunzi wengi wanapata division 2, 3, ni wachache wanapata division 1, lakini 2 na 3 wanakuwa ni wengi na 4. Wale wanapata 0 ni wachache.
Mimi naitwa John Mazigi, ni afisa kilimo au afisa ugani wa kata ya Sumbugu hapa Misungwi. Cha msingi ni kwamba tunapozungumzia wananchi walime, mwananchi lazima alime ili aweze kuondokana na tatizo la njaa, pamoja na kwamba apate ziada na kuweza kufanyisha maisha yake mazuri zaidi. Sasa tunapozungumzia wanafunzi, wanafunzi ni muhimu vile vile kwa sababu wanapokuwa shuleni, badala ya kushinda njaa muda mrefu, wapate kile chakula kwa ajili ya kuondoa tatizo lile la njaa, aidha uji katika kile kipindi wanapokuwa shuleni, ili na masomo yaweze kuingia vizuri katika kichwa chao. Kwa hiyo mimi ninaunga mkono kabisa swala hilo la wanafunzi kulima pamoja na wananchi. Wananchi kwa misingi ya kuongeza kipato, wananchi pamoja kuongeza mapato yao, wawe na hali nzuri ya maisha, lazima production iwe nzuri kwao, walime zaidi.
Kwa msimu wa pamba hatukuwa na mashamba kama halmashauri, lakini kwa msimu wa dengu tumepata ekari 150. Kwa hiyo tunalima, halmashauri yenyewe inalima ekari 150. Watumishi nao nimewaambia walime kama ambavyo kwenye pamba watumishi wamelima ekari 306. Na sasa hivi wanafurahia, wanaanza, lakini nimesema wasinigawie faida waliopata. Wanafurahia kila afisa elimu msingi anashinda shambani Jumamosi, anaenda naangalia shamba lake, anatutumia picha shamba lake liko vizuri. Sasa na watumishi ngazi ya kata, afisa mtendaji wa kata, tumesema watumishi ngazi ya kata nao walime. Tunataka tupunguze pia watumishi kuingia kwenye vishawishi vya kupokea hela ndogo ndogo hizi ambazo hazina tija, zinatuzalisha wakati mwingine. Kwa hiyo sisi halmashauri tunalima ekari 150 za dengu, lakini tunanunua trekta msimu wa mwaka huu kabla mwezi wa 6 tarehe 30 tunanunua trekta moja. Mwaka kesho tena tuna mpango wa kununua trekta la pili. Kwa sababu gani? Tunataka haya matrekta kwa sababu huku wakulima tunataka tuongeze wigo wa kulima. Tunalimia ng'ombe. Sasa ng'ombe kwa gharama ya ukulima ukikodisha ng'ombe 30,000. Trekta kwa sababu zitakuwa za halmashauri, tutalima kwa 30,000 ili watu wengi walime na wananchi wasitumie ng'ombe. Kutoweka bei ya ng'ombe kwenye ulimaji, kwa sababu itakuwa ni huduma. Tutakuwa tunarudisha zile operations na hela za uendeshaji. Kwa tuna mpango huo. Baada ya msimu huu tutakuwa tumepata trekta moja, msimu ujao tutapata trekta la pili. Lakini ili kuboresha pia shughuli za ugani, tumeanza kununua vitendea kazi kwa maafisa ugani wa kilimo. Tumeanza na wa kilimo. Tumenunua pikipiki 8. Lakini tuna pikipiki 4 zimeenda kwa maafisa ugani. Pikipiki 23 tunanunua msimu huu kabla hujaisha. Kwa sababu tuna pamba tuliolima ni nyingi na tunategemea kupata milioni kama 600 hivi na kitu kwenye zao la pamba tu. Sasa bado na mazao mengine tutapata. Kwa hiyo tunategemea pia tununue pikipiki 23 zilizobaki. Lakini ili kuboresha na kuweka ushawishi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya naye anatoa zawadi ya kwake kwa mkulima atakayekuwa kwa kwanza. Sasa tumeanza kupata takwimu. Tutaweka vigezo, mkulima wa kwanza anapatikaneje? Kwenye pamba itakuwa rahisi sana. Kwa sababu yule aliyeuza kilo nyingi na amepata hela nyingi, huyo ndio wa kwanza. Ndio formula tu itakuwa. Kwenye mazao mengine tutaangalia, lakini hatujaweka zawadi kwenye mazao mengine. Kwenye pamba kuna wafadhili wamejitokeza wa Dabeg, watatoa pikipiki kwa mshindi wa kwanza mkulima. Mheshimiwa DC amesema atatoa jembe la kulima kwa mkulima, atakuwa mshindi wa pili. Mheshimiwa mbunge amesema atatoa pikipiki kwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona tunataka wananchi wengi walime, wahamasike. Lakini kwa maana kwamba tuko karibu na ziwa, tumeanza kuandika miradi mikubwa. Miradi mikubwa ya umwagiliaji ili tusitegemee mvua. Kwenye ukanda tunakata kama 8 ziko sambamba na ziwa. Kando kando ya ziwa. Tunakata 8. Lakini tuna eneo kilomita za mraba za ziwa.
Tuna kilomita za mraba 175. Sasa unaweza ukaona hiyo ni fursa kwetu. Hilo ni eneo kubwa, yani kwa maana ya Mwanza na halmashauri ambazo ziko kando kando ya ziwa, sisi ndio tuna eneo kubwa. Sasa lazima tulitumie. Sasa hii inahitaji hela nyingi. Mtu injinia wa maji anafanya, tumeandika mradi mmoja, lakini kuna wafadhili wa JICA tumewaambia kuna mradi mmoja kule Mbarika, tumewaambia wasituwekee miradi ya umwagiliaji wa kutegemea mvua. Tumesema ziwa haliko mbali, tuvute maji kutoka kwenye ziwa. Sasa bado tunaendelea nao kunegotiate hiyo, wenyewe wanataka watumie uvunaji wa maji ya mvua. Mimi nimesema hapana, kwa sababu mashamba yale ya umwagiliaji yako karibu na ziwa, waone namna ya kutusaidia kutoa maji kwenye ziwa kuleta nchi kavu, ili kwenye ukanda wa hizi square mita za mraba 175 tufanye kilimo cha umwagiliaji.
BMG, PamojaDaima.